Wameshiriki mafunzo kabla ya sherehe ya tohara ya mwaka huu. Jamii hizi tatu zinazoishi Bungoma ndizo zinazotekeleza sheria za tohara za jadi ambazo zinasemekana kuambatana na matatizo ya ukatili wa kijinsia.
Kutoka jamii ya Wasabaot na Wabukusu na Watura tumekutana hapa leo kwa huu mradi ambao umekuwa sponsored na Finland government, Kenya government, county government, na tuko hapa tukijadiliana mambo ya circumcision mwaka huu na yale mambo mengine ambayo yanatuleta pamoja au yanatutenganisha wakati mwingine. Na sisi tumezungumza kwa urefu mambo ya mimba ya mapema kwa wasichana, kwa sababu huu mwaka tunaona ya kwamba watoto wasichana huenda kushiriki kuminya vijana wetu, na kwa mila wasichana hawataki kwenda kufanya hayo, kwenda kwa pale ambao vijana wanaenda kutairiwa au kuimbiwa nyimbo. Na sisi tunaona ya kwamba mwaka huu tunataka uwe tofauti kwa miaka mingine, kwa sababu ndio tumeanza mapema ili tuweze kuhamasisha watu wetu kwamba mimba ya mapema inaharibu watoto wetu wasichana. Hawa watoto wetu wasichana tunauliza wazazi waweze kuwaeleza ya kwamba wakati mila wanavunja mila yetu, mila haitakikani watoto wasichana waende kuminyisha wale wa vijana ndio kesho yake wapatiwe tohara.
Na nashukuru Kenya Finland Bilateral Program na the Kenya government na county kwa sababu wametuletea elimu, wametuelimisha. Sisi tulikuwa nyuma sana, hatukuwa najua mambo kama hiyo, lakini hii imetuletea elimu na saa hii tunaelimisha watu yetu vile tunaishi. Dhuluma ya kijinsia kwa mama tumeona ni kitu kibaya sana. Zamani kila kitu ilikuwa ya mzee kwa boma, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila kitu, shamba. Lakini tumegundua baada ya kukuwa na hii bilateral program kwa muda, tukagundua ya kwamba mama na mzee ni kitu kimoja.